Kwa mwaka huu wa 2025, maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani yamekuja na kauli mbiu yenye uzito wa kipekee. Tumeendelea kukumbushwa kupitia kauli mbiu hii kwa haya yafuatayo: ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Katika kukabiliana na homa ya ini nchini, matibabu ya homa ya ini hufanyika kulingana na aina ya maambukizi. Na ninaomba nichukue nafasi hii katika jukwaa hili la leo, kila Mtanzania atakayekutwa na kugundulika na tatizo la ugonjwa wa homa ya ini, serikali yetu ya awamu ya sita inatoa matibabu hayo bure. Hakuna Mtanzania atakayegharamia hata senti 5 katika kupata matibabu ya homa ya ini ndani ya taifa letu. Chanjo ya homa ya ini aina ya B hutolewa bila malipo yoyote kwa watoto wachanga wote nchini Tanzania. Kwa watu wazima inatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa utaratibu wa kuchangia kidogo. Kwa mwaka 2022/2023 ni asilimia 3.5 kwa homa ya ini inayosababishwa na virusi vya aina ya B na asilimia 0.2 kwa virusi vya homa ya ini vinavyosababishwa na aina ya C. Na hii maana yake ni nini? Viashiria vyote vinaonyesha ushamiri huo umeshuka kutoka takwimu za utafiti wa hali ya ukimwi kwa mwaka 2016/17 ambapo ilikuwa ni asilimia 4.0 kwa homa ya ini uambukizo wa virusi vya aina ya B na asilimia 1 kwa homa ya ini inayoambukizwa kwa virusi vya aina ya C.
Mwaka 2022 na 2023 kiwango cha maambukizi ya homa ya ini katika mkoa wa Ruvuma kwa watu wenye umri wa kuanzia miaka 15 ni asilimia 2.0, sawa na watu wawili katika kila watu 100. Hii ni sawa na watu zaidi ya 24,000 wakiwepo wanaume 17,000 na wanawake 7,000.